Rais wa Marekani Donald Trump amefungua kesi dhidi ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC akilituhumu kwa kashfa kutokana na uhariri wa hotuba yake ya Januari 6, 2021 ambao ulionyesha kwamba aliwahimiza wafuasi wake kulivamia jengo la bunge la Marekani.
Nobody would even think a thing like that was done. They actually changed the words coming out of my mouth.
Na kupitia kesi hiyo, Trump anadai fidia ya hadi dola bilioni 10. Kwa mujibu wa hati ya kesi zilizowasilishwa Jumatatu Disemba 15 katika mahakama ya shirikisho ya Miami, Trump anadai BBC ilichanganya vipande vya hotuba yake kwa namna ya kupotosha, ikijumuisha sehemu aliyowaambia wafuasi wake waandamane kuelekea Capitol na kauli ya pigana hadi mwisho, yani fight like hell, huku ikiondoa sehemu aliyosisitiza maandamano ya amani.
We're going to walk down to the Capitol, and I'll be there with you, and we fight. We fight like hell. Down, and I'll be there with you. We're going to walk down. We're going to walk down. Anyone you want, but I think right here we're going to walk down to the Capitol.
Hotuba hii Trump anasema ilimpa taswira ya mtu aliyetoa wito wa vurugu.
And we're going to cheer on our brave senators and congressmen and women.
Trump anadai BBC ilimkashifu na pia ilikiuka sheria ya jimbo la Florida inayokataza vitendo vya biashara vya udanganyifu na visivyo vya haki.
And we're probably not going to be cheering so much for some of them.
Anadai fidia ya dola bilioni 5 kwa kila shtaka kati ya mawili yaliyo kwenye kesi hiyo. BBC tayari imeomba radhi kwa Trump ikikiri kuwa kulikuwa na kosa la kiuhariri na kukubali kuwa uhariri huo ulitoa taswira potofu kwamba Trump alitoa wito wa moja kwa moja wa vitendo vya vurugu. Hata hivyo, shirika hilo limesisitiza kuwa hakuna msingi wa kisheria wa kulishtaki. Katika kesi yake, Trump anadai kuwa licha ya kuomba radhi, BBC haijaonyesha majuto ya kweli wala kuchukua hatua za maana za taasisi kuzuia matumizi mabaya ya uandishi wa habari siku zijazo. Msemaji wa BBC aliambia Reuters mapema jana Jumatatu kuwa hawajapokea mawasiliano mapya kutoka kwa wanasheria wa Trump na kwamba msimamo wao unabaki ule ule. Baada ya kesi kufunguliwa, BBC haikujibu mara moja ombi jipya la maoni.